E bana, ninayo furaha sana kuweza kukaribisha kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo pengine vijana tunapitia, na vingine vinatujenga, lakini kuna vingine ambavyo tunaona havitufai labda kutokana na wakati fulani fulani. Umri ambao labda pengine uko unapitia baadhi ya mambo and then baadaye unakuja kugundua unasema, hapana, hii no, hii kwangu ilikuwa haifai. Labda pengine unaweza ukafanya vituko baadaye ukaamua kujicheka mwenyewe kwamba ilikuwaje, lakini that's the definition of life. Hayo ndio maisha. Mimi naitwa Aloy Sazia na leo niko na moja kati ya vijana, nimekuja kushangaa nikaambia bwana huyu siku hizi ameokoka kabisa kabisa kabisa. Kasema haya bwana. Mimi nimeanza kumfahamu kijana huyu kwenye mitandao. Kipindi fulani alikuwa kitrend sana. Nilikuwa namuita ki Ben 10 cha dada nani yule alikuwa anaitwa Fei.
Yeah.
Dada Fei. Yeah. Sasa hivi ni mtumishi, unaitwa Prophet nani?
Mi sio prophet, ila ni mtu ambaye, mimi sio prophet, ila mimi ni mtu ambaye nipo karibu na Mungu.
Sauti kidogo. Yeah. Na Mungu sana kwa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Safi sana. Mlikuwa mnachukua headline sana kwenye mitandao kipindi fulani.
Yeah. Yeah.
And na wakati huo ulikuwa una boost nyimbo zako ziende, na ndo kitu ambacho mimi nilianza kukufahamia hapo, na ni vituko ambavyo mlikuwa mnavifanya kwenye mtandao, right?
Yeah. Yeah. All right. Yeah.
Ni wewe ndo ulikuwa una create hivyo vituko.
Yeah.
Ni nini hasa kilitokea wewe na Sister Fei?
Kilitokea kwenye engo ipi yani?
Kwa maana ya kwamba ilikuwaje mkaingia kwenye hizo mambo? Ilikuwa ni acting ama mlikuwa mnafanya promotion ya nyimbo ama inakuwaje?
Sipendi kuzungumzia sana kwa sababu ya ila
Najua ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Hicho kipengele nakijua. Nataka kujua story ili kwa faida ya mtu ambaye anatutazama sasa hivi.
ilikuwa ni mihemko tu ya hisia, mihemko tu na kumtukuza shetani naweza nikasema. Kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu au mtu mwenye hofu ya Mungu hauwezi ukafanya vitu kama vile.
Sauti.
Unaelewa eh? Ya, kwa hiyo ilikuwa ni wakati pia ukijumlisha na ujana pia na kutokumjua Mungu, ndio yote yale yakawa yanatokea. Lakini baada ya kumjua Mungu hayawezi kuendelea tena.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo uliamua kustop kabisa.
Yeah.
Ulikuwa unaimba muziki wa aina gani?
Mimi muziki nilikuwa nafanya bongo flava, nilikuwa nafanya hip hop pamoja na trap.
Oh, nice one.
Yeah.
Na kabla ya hapo ni kwamba ulikuwa unajitafuta
Yeah.
and then ilienda muziki wako, ulienda mahali ambapo ulipataka?
Yeah, muziki wangu ulienda, lakini kuna changamoto nilizipitia zikafanya niache kwanza masuala ya muziki, ni focus kwenye swala la maisha. Yeah, kwa sababu muziki unahitaji pesa. Muziki unahitaji pesa na wasanii wengi wanafanya muziki kwa maumivu. Yaani mtu anafanya sanaa akiwa na maumivu moyoni mwake. Ila mtandaoni mnamuona ana enjoy tu, lakini katika maisha yake halisi ni kwamba hakuna chochote anachokipata kwa sababu hajawekeza sehemu kubwa. Wasanii wengi wanaharibika sasa hivi kwa sababu wameingia kwenye maisha ya ustaa pasipo kujipanga. Wanaingia kwenye vishawishi ambavyo sio vyema kuviongelea hapa, ila ni vishawishi ambavyo hata Mwenyezi Mungu havimpendezi. Mnawaona wanaenjoy lakini wanapitia shida kubwa sana kwa sababu hawana pesa kwenye mziki. Ila kuna baadhi ya wasanii wachache ambao wanafanya mziki na wana pesa, kwa hiyo wana uwezo wa kumudu mziki wao na kumudu maisha yao. Ya, wasanii wengi wanatokea familia ambazo zinawategemea. Kwa hiyo wanapokuja kwenye swala la mziki, mziki wanaingiza majukumu mengine tena ambayo wanashindwa kuyamudu.
Okay. Ni kitu gani ambacho ulikipitia ukaamua kuachana na hivyo vitu?
Mambo mengi tu, yani unakuta sometime ukimtafuta mtu akusapoti anataka akutumie kimwili, wewe umtumie kimwili, unaelewa? Sio kwa wanaume, sio kwa wanawake. So ni vitu ambavyo mimi sikuvijua na sikuvizoea kwa sababu mimi nilitokea mkoani. Ni vitu vigeni kabisa yani.
Okay.
Ya, unaelewa? Kwa hiyo ikaona kabisa kwamba hapa bila kuwa na pesa zangu siwezi nikatoboa. Inabidi nitafute pesa.
Okay.
So kwa maana ya kwamba ulikuwa unapatwa na mashuga mami?
Yeah, ili yani mtu akusapoti lazima hivyo. Yani aweze akakusapoti hivi hivi bila kufanya mambo fulani.
Yeah.
Yeah, ambapo ukija kuangalia mtu anataka kukusapoti, kila mtu ana maisha yake. Huwezi jua mtu ni mzima au mbovu. Ukisema ujiingilie ingilie tu, mwisho wa siku utajikuta unapoteza mziki pamoja na future yako kwa ujumla.
Kwa ujumla. How old are you now?
Mimi
Yeah.
miaka yangu siwezi nikahitaji hadharani, ila mimi bado mdogo sana.
Yes. Nakumbuka kwa sababu mimi nilikuwa nakuona hivi kwenye mtandao nikajua labda pengine ni kweli bado hata sasa hivi pia ni unaonekana bado ni kijana mdogo. So mlistop ile project na Sister Fey?
Na ilikuwa project.
Ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni ndoa.
Kwani mlifunga ndoa na Sister Fey?
Yeah.
Ilikuwa ni ndoa ya Kikristo ya Kiislamu?
Ilikuwa ya Kiislamu, si ndio? Kama vile nikatoka kwenye Ukristo nikaingia kwenye Uislamu. Nikafunga ndoa.
Sauti kidogo.
Yaani nitoka kwenye Ukristo nikaingia kwenye Uislamu nikafunga ndoa.
Kaingia kwenye Uislamu.
Baada hapo tukaachana, mimi nikarudi zangu kwenye Ukristo. Nikaendelea, lakini sasa katika kurudi katika Ukristo tena ndio nilikiri sana na nilijiona kabisa kwamba nimekosea sana, ndio chanzo hata cha mimi kumjua Mungu na kuwa karibu na Mungu muda wote, kwa sababu kwa maisha yangu yalivyo sasa hivi nikisema niwe mbali na Mungu sidhani kama nitatoboa hata mwaka mmoja.
Okay. Nice.
Yeah.
Great.
Yaani hiyo ni uhakika, yani nikisema tu nimwache Mungu nijitegemee mimi kama mimi au nifuate njia za giza, kwa sababu vita ninayopambana ni kubwa sana. So siwezi nikafikisha hata mwaka.
Wakati unafunga ndoa na Sister Fey, wazazi waliafiki?
Hapana.
Hawakuafiki. Kwa wewe ukawa Sister Fey anaonekana alikuwa ni mkubwa, sio anaonekana ni mkubwa kwako. Zaidi atakuwa mkuzidi, ni kama dada yako au mama yako. Ilikuwaje? Nini kilikuingia kichwani?
Yule hawezi akafikia kwenye age ya mama yangu, yule kama sister au shangazi.
Hawezi kufika, okay. Shangazi like in miaka 40 labda au miaka 35.
Age mshangazi yule, age imeenda.
Ni nini kilikuingia ukaamua kuingia kwenye ndoa mapema hivyo?
Sina nilii, yani mimi nilijikuta tu nampenda yani hivyo, yani sina nakwambia.
Alikuwa ni girlfriend wako wa kwanza kwenye maisha yako ama uko nyuma ulipata mwingine?
Kwa mtu mwenyeji kama ile, yule alikuwa kama wanne.
Yeah. Ah. Wakati huo unatoka mkoa gani unaingia mjini?
Mimi nilikuwa natoka Mbeya.
Ah, Mbeya. Wanyakyusa mna mambo.
Nilikuwa natoka Mbeya.
Haki ya Mungu. Alright. So ndoa ikavunjika. Nini kilisababisha ndoa yako ikavunjika?
Kilichosababisha ndoa ivunjike, naweza nikasema kwamba ni Mungu aliona sipo sehemu sahihi na maombi ya watu, kwa sababu watu wangu wengi wa karibu walikuwa wananiombea sana, yani kwamba nitoke katika kile kifungo. Alafu mimi nilikuwa sielewi, yani kama nilikuwa nimepigwa zongo fulani hivi, yani sijui kama unaelewa yani. Ukija kuangalia kwamba ni mazingira yale, yani hata kwa akili yako timamu unaona kabisa kwamba huyu dogo atakuwa amepigwa zongo huyo, unajua. Kwa hiyo katika maombi ya watu, watu walikuwa wananiombea na watu walikuwa wanani, kwa sababu ilifikia wakati hata alikuwa anipi nafasi ya kuongea na watu, washikaji wangu, ndugu zangu, kwa sababu anajua kwamba nikimpa upenyo watamfungua akili.
Ah, na ni Sister Fey mwenyewe sasa.
Kwa hiyo ikatokea tu hivyo, ila sio vyema kuendelea kuongelea mambo, tuongelee mambo mengine.
Yalishapita. Okay, so kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaamua kuokoka sasa?
Okay, kilichofanya niamue kuokoka.
Maana lazima kuna sababu hapo katikati, labda inaonekana ulipigwa na shetani sana.
Hapana. Unajua mimi nimetokea kwenye familia ya kidini, familia ya kumjua Mungu. Sema katika harakati za ukuaji tu ndio nikamsahau Mungu, yani naweza nikasema ni foolish age. Unaelewa? Lakini kama Mungu amekuchagua basi amekuchagua tu, hata ufanye nini. Unaelewa? Na Mungu anamthamini sana yule mtu aliyepotea alafu akarudi. Yaani hata wewe ukiondoka nyumbani kwenu, umekaa huko mtaani miaka hata 10, alafu ukarudi, babako atakukubali sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anapenda nimtumikie tokea muda, sema nguvu zilikuwa zinavutana vutana, shetani ananivuta, Mungu ananivuta, shetani ananivuta, shetani akanivuta sana, afu Mungu akaja akanivuta sana zaidi. Kwa hiyo nikakaa imara.
Alright, sasa hivi ni kila kitu kimekaa sawa.
Yeah, sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mungu, kila kitu kimekaa sawa, chochote ninachomuomba Mungu ananipa kwa wakati, tofauti na zamani nilipokuwa nimemwacha Mungu nilikuwa napitia maisha ya mateso sana na maisha ya majuto sana, ila sasa hivi naishi kwa furaha.
Okay.
Zamani ilifikia wakati nilikuwa namuomba Mungu sana, nikamuomba Mungu nikamwambia Mwenyezi Mungu, nimejiingiza sehemu ambayo si sahihi kwangu. Yaani naomba ni kujua siwezi, ila naomba wasaulishe watu kuhusu mimi.
Ah,
Yaani unamuomba Mungu watu wasahau kabisa kuhusu wewe.
vile vituko vile. Ah, okay.
Yaani niwe mtu mpya. Na nashukuru Mungu.
Na si umekuwa mtu mpya sasa hivi.
Yeah, of course nimekuwa mtu mpya.
Alright. Ukizungumzia mtu ameokoka, kuna wengine of course labda pengine wanakuwa hawaelewi au wengine wanaelewa, lakini wanakuambia kuna baadhi ya vitu unatakiwa uviache. Let's say kama hizo dread, japokuwa kuna wachungaji siku hizi, kuna maprophet
Yeah.
ambao wanavaa kama vijana. You understand?
Yeah.
Nimeona prophet mmoja ambaye anatokea Kenya, Longombas wale, anaitwa prophet nani yule?
Lovi, yeah. Lovi.
Lovi, ambaye alikuja hapa Tanzania na akafanya mkutano mkubwa sana.
Yeah.
Amevaa zake dread ziko huko mpaka nini, vipini vya hapa na pale, chain. Hii kwako unaitazama vipi? Kwa sababu wanasema sometimes, unajua hizo dread zenu zinaweza zikawa mlango wa mapepo.
Okay. No, nisikilize.
No, piga hereni mwenyewe, haileti mitazamo mibovu labda kwa watu kwamba wanasema ameokoka afu bado anavaa vitu vya kidunia na kadhalika.
Okay. Ukisoma Yohana 9 mstari wa 25, Yesu alimponya kipofu. Yule kipofu alipoulizwa kuhusu Yesu aliwaambia kwamba mimi sitaki kujua kama yeye ni mwenye dhambi. Nachojua na nachoamini ni kwamba nilikuwa sioni na sasa hivi ninaona. Watu wengi wanatafsiri watumishi wa Mungu kwa mavazi, kwa muonekano, lakini sio kitu kizuri. Hautakiwi kuangalia mtumishi wa Mungu amevaaje au amefanya nini. Unachotakiwa kuangalia ni kwamba amekutoa sehemu mbaya, amekuweka sehemu nzuri.
Okay.
Unaelewa eh? Kwa sababu ukija kuangalia hizi dread hata kwenye zama za kale Samsoni alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, alikuwa na nywele. Unaelewa eh? So ukija kusema kwamba dread hazihusiani na wokovu, unakuwa unaenda tofauti, kwa sababu wokovu unakaa ndani ya mtu, sio kwenye dread.
Sio kwa kumtazama juu hivi.
Hata hizi nywele nazozifuga hizi Mwenyezi Mungu ndio ameziweka, na naweza nikasema kwamba unapokuwa unazikata unakuwa unakosea, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameziweka ili zikue katika mwili wangu. Unaelewa eh? Yeah, so ni kitu ambacho mimi nakipenda. Mimi kama Mwenyezi Mungu ametuumba tuje tuishi tukiwa comfortable. Mimi nikiwa na dread nakuwa comfortable, unaelewa? Mwingine akiwa anavaa jeans anakuwa comfortable. Na sasa hivi ndio tunapoelekea. Hauwezi ukasema kwamba
Prophet wengi siku hizi wanatupia tu kama vijana, cheni nini.
yeah, kwa sababu wanafanya hivyo na appreciate sana, kwa sababu Yesu alikuja duniani kwa ajili ya wenye dhambi. Unaelewa? Na sasa hivi ukitaka umjue mwenye dhambi ni lazima na wewe uvae kama mwenye dhambi. Na ukishamjua ana dhambi ndio inabidi sasa uweze kufanyaje, kumuongoza kwamba usipite huku, usipite huku, usipite huku. Hauwezi ukaenda klabu ukiwa umevaa kanzu, watakushangaa afu watakuogopa. Ila ukienda klabu ukiwa umevaa kama wale wale wa klabu, watajua upo nao, na unaweza ukachukua mmoja mmoja ukaanza kumuelekeza, bwana usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, enjoy kwenye nafasi 1 2 3. Unaelewa? So kunywa pombe, kuvaa sijui nguo kama za ujana ni age. Mimi sasa hivi kwa age yangu mimi namtukuza Mungu, lakini hauwezi ukanilazimisha mimi nivae kama mzee wa miaka 40, au mimi nivae kama Mwamposa, au mimi nivae kama Jodevi, Nabii Jodevi.
Ah, okay. Kutokana na
Inakuwa ni vitu ambavyo nitakuwa nachekesha watu, kwa sababu hata yeye kwenye age yake alipokuwa kijana kuna mavazi aliyokuwa anayavaa kama ni kijana, lakini hivi ni vitu vya kupita, lakini Mungu hawezi akapita.
okay. Ambao wanavaa.
Ndio maana katika ukuaji wetu tunaanza naye na tunakuja kumaliza naye. Ila mavazi nitaanza na haya mavazi, itafikia age fulani mimi mwenyewe nikivaa mavazi nitaona aibu kwa sababu ya watu ambao nitakuwa naishi nao kwenye generation hiyo.
Ah, okay. Umri utakuwa nani?
Kwa hiyo itafikia wakati nami nitaanza kuvaa suti hivyo.
Ah, okay. Kwa hiyo sasa hivi ni Bwana Yesu yuko ndani yako, lakini unaendana na hali ya kijana.
Bwana Yesu yupo ndani yangu, naendana na hali ya utandawazi.
Ah, okay.
Yeah.
That's really nice.
Yeah.
Utawavuta vijana wengine waje kwa Yesu, lakini kwenye mtindo.
Yeah, afu kitu kingine watu wengi wanaogopa, wanaona ni jau kuokoka kwa sababu wanapangiwa baadhi ya vitu. Yaani mtu ukianza kuokoka utasikia vaa suti, vaa kiheshima. No.
Lakini si ndio inakuwa ni uko smart kuliko ile.
Hakuna kitu kama hicho. Kila vazi lina sehemu yake. Sijui kama unaelewa. Ila Mungu anaishi rohoni, aishi kwenye mavazi.
Okay.
Unaelewa?
Lakini si ndio inakutambulisha wewe ni nani?
Haina maana ya kukutambulisha wewe ni nani na haina faida yoyote, kwa sababu wewe kumjua Mungu sio kwa faida yangu wala kwa faida fulani, kwa faida yako.
Okay.
Unaweza ukawa umevaa suti, majambazi sio wanavaga suti nyeusi na miwani mieusi na unaenda kufanya uhalifu.
Na bado unaenda
Shida iko wapi? Mimi nimevaa hivi na namtumikia Mungu, tofauti ni nini hapo yani?
Nimependa hiyo kitu. Nafikiri vijana wengine watatazama hapo watabaki Alright, so tattoo vipi ulifuta?
Yeah. Yeah.
Ulifuta tattoo zote?
Yeah.
Okay, maana wanasemaga tattoo pia ni mlango.
Hapana, tattoo sio mlango. Ukisoma Walawi 9 mstari wa 21 nakwambia mwili ni hekalu la Mungu. Mwenyezi Mungu amesema usichore tattoo wala kuchanja alama yoyote katika mwili wake. Mungu anataka mwili wake uwe safi kama jinsi alivyokuumba. Yo, so unapokuja kuchora tattoo katika mwili wako ni kwamba unakosoa uumbaji wa Mungu na unataka kujiongezea vitu ambavyo Mungu hakuviruhusu katika mwili wako. Unaelewa? Na unakuwa unatukuza vitu ambavyo anavyosio. Lakini hata kama una tattoo na ulichora tattoo pasipo kujua kama tattoo ni dhambi, lakini mwisho wa siku ukaja ukamrudia Mungu, Mwenyezi Mungu haangalii hicho kitu, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, amejawa na huruma, anagaili mabaya, kwa hiyo atakusamehe.
Yeah. Oh. Wewe ndo kuongea. Alright, so, asante sana. Nimefurahi kuzungumza na wewe na nimefurahi kuona mabadiliko kwako.
Mimi pia.
Na sisi tumesema ni kitu poa sana. Sasa bado utaendelea na muziki ama ndo utaingia kwenye masuala ya dini moja kwa moja?
Yeah. Mimi nafanya masuala ya kumtukuza Mungu kwa nafasi yangu.
Au utafanya uimbaji kwenye huduma sasa?
Nitaimba mziki wa dunia, nitaimba mziki wa Mungu.
Sasa utachanganya vipi muziki wa dunia na wa Mungu? Wewe bwana wewe.
Aho, ya Kaisari mpe Kaisari na Mungu mpe Mungu. Unaelewa?
Wewe bado una vituko wewe.
Tumeumbiwa. Hapana, sio vituko. Mimi nafanya comedian, nafanya mziki, pia nafanya huduma ya Mungu.
Ah, okay.
Kila kitu nimekipa nafasi yake. Mfano mzuri ukija kwa upande wa Masanja. Masanja ni mchekeshaji. Ni nani?
Mwalimu, mchungaji.
Ni presenter. Unaelewa? Alafu pia ni mchungaji. Kila kitu amekiweka kwenye engo yake. Huu ni wakati wa kumtukuza Mungu, basi nimtukuze Mungu. Huu ni wakati wa kufanya kazi, basi nifanye kazi ya presenter. Huu ni wakati wa kufanya comedy, basi nifanye comedy. Na vichanganyi, na kila kitu amekiweka kwenye timetable nzuri. Unaelewa? So hata mimi kusema kwamba nimeokoka haina maana ya kwamba nitaacha kufanya comedy, haina maana kwamba nitaacha kufanya muziki. Nitafanya, ila sitovuka mipaka ya kumkosea Mungu. Unaelewa?
All right. Muda wetu umeisha. Thank you so much for your time.
Asante sana.
Na hongera kama nimeona mabadiliko kwako. Najua watu wengi wakitazama hii interview watakumbuka, alafu then kuna vitu watakuwa wamejifunza. All right.
Shukrani sana.
Hii ni Lokoma Radio Online pamoja na television. Wakumbushie jina.
Naitwa Holy Star.
Holy Star, mnamkumbuka jamani? Huyo ndio Holy Star. Alright, mimi nashukuru sana kwa kuendelea kutazama kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Unakuwa ni mmoja kati ya marafiki zangu. Have a nice day.